الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, tunaendelea darsa yetu kwa kitabu Khudh Aqidatak, chukua aqida yako, na bado katika kuangalia shirki, shirkul akbar. Anasema katika darsa ya 34, jana tulisoma hal yusabibu shirkul akbar khuludu fi nar, tukaona. Leo tunasoma hal yanfa'u al-amalu ma'a shirki, je, inampa manufaa mtu amali anayoifanya pamoja na shirki? Yani akawa yeye anafanya amali, anasali mfano, anatoa zaka, lakini huko anamshirikisha Allah, anakwenda hija, lakini huko anamshirikisha Allah. Je, zitamfaa amali hizi huyu? Anasema jawabu, la yanfa'u al-amal ma'a shirki, haiwezi kumpa manufaa mtu amali yoyote pamoja na shirki. Kama anamshirikisha Allah, basi amali yake atakayofanya inakuwa ni habaa manthura, ni vumbi tu. Liqaulihi ta'ala an al-anbiya, kwa kauli yake Allah ta'ala alipozungumzia kuhusu mitume aliposema, walau ashraku, na lau kama wangemshirikisha Allah hawa mitume hawa, la habita anhum ma kanu ya'malun, basi yangekosa thawabu, yangaliporomoka thawabu zake yale ambayo kutokana na wao yale mambo ambayo kanu walikuwa yaamaluna wanayafanya, yale mambo waliyofanya ya khairati yale, kama wangemshirikisha tu Allah, basi amali zake zote zile zingeporomoka, zingefutiwa sababu zake, wangekuwa hawana malipo yote lao wangemshirikisha Allah. Kwa hiyo ni dalili ya wazi hii kwamba ukimshirikisha Allah, basi amali utakayoifanya yote ya khairi, maadamu uko pamoja na shirki, basi haitokufaa, haitokupa manufaa ya aina yote. Hii Sura Al-An'am aya 88. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka wa taala, ana aghna shurakai ani shirki, ana mimi aghna shurakai, ni mshirika aliyejitosha min ani shirki, kutokana na kushirikishwa. Yani Allah yeye amejitosha kabisa, hahitaji mshirika yote. Kwa hiyo anasema man amila amalan, yoyote atakayefanya amali ya aina yoyote yule, ashraka ma'i fihi, akamshirikisha pamoja na mimi katika amali yake hiyo, ghairi, asiyekuwa mimi. Yani akafanya amali yoyote ile, halafu akamshirikisha mai, pamoja na mimi, fihi, katika amali yake hiyo, ghairi, asiyekuwa mimi, taraktuhu wa sharikahu, basi mimi nitamwacha yeye na huyo mshirika wake ambaye amemshirikisha pamoja na mimi katika amali yake hiyo aliyoifanya. Hata kama umefanya lillahi, lakini ukawa unafanya pamoja kwa ajili ya Allah, lakini na huku unamshirikisha na mwingine asiyekuwa yeye Allah, basi Allah amali hiyo anakwambia taraktu, anasema taraktuhu, nitaiacha amali yake wa sharika, huna huyu mshirika wake, yeye ndiye atakayemlipa. Kwa hiyo yule uliomshirikisha pamoja na Allah, uliomfanya yeye anastahiki katika ibada ile pamoja na Allah, basi yeye ndiye atamwacha Allah yule uliomshirikisha akulipe yeye, Allah hatokulipa. Ina maana amali yako wewe ukifanya kutarajia malipo kwa Allah, madamu umemshirikisha pamoja na mwingine asiyekuwa Allah, basi fahamu wewe kwa Allah utakuwa na malipo ya khaira amali hii. Allah anakuachia amali hii akulipe huyu ambaye umemshirikisha pamoja naye Allah tabaraka taala. Na hii hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim. Kwa mujibu wa Qur'ani hii haya tuliyosoma na hadithi tuliyosoma, basi amali zozote za khairat tunazofanya maa shirki, pamoja na shirki, tukawa tunafanya na shirki, basi hizi hazina manufaa, hazitumfaa sahibu hadha al-amal, yani mwenye amali hii ambayo anaifanya ikiwa pamoja na shirki, kachanganya na shirki, basi haitompa manufaa yote. Na hii ndio darsa yetu ya 34 ambayo tumeisoma hii leo, na tumemaliza kuangalia shirku anwa'u shirku al-akbar, namna ya shirki kubwa. Tukija hapa tutakuja kusoma shirku al-asghar, shirki zilizokuwa ndogo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin.